Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema imetoa orodha ya viongozi ambao wamekamatwa, lakini pia ni orodha ya viongozi na wanachama na wananchi, lakini pia waandishi wa habari waliokamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi tarehe 23 Septemba 2024. Hii ni kwa sababu walishiriki kufanya maandamano ambayo yalitangazwa na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Na aliyekamatwa miongoni mwao ni Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Taifa, lakini pia Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu, makamu mwenyekiti Bara, na Mheshimiwa Benson Kigaila, naibu katibu mkuu Bara, na mwingine ni Mheshimiwa Roda Kunchela, mwenyekiti mkoa wa Katavi, na Mheshimiwa Emmanuel Ntobi ambaye pia ni mwenyekiti mkoa wa Shinyanga. Pia Mheshimiwa Aisha Madoga naye amekamatwa, lakini pia Mheshimiwa Madoga ni mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Jerome Uromi, katibu mkoa wa Ilala, naye amekamatwa, lakini pia Daktari Lilian Mtei, mke wa Freeman Mbowe, pia na yeye amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi. Nicole Freeman Mbowe, wakili na mtoto wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, naye amekamatwa, lakini pia Rosie Marvel, katibu wa Bawacha Kawe, amekamatwa. Josephine Lwambuka, mweka hazina Bawacha Kawe, na Osmani Mnaku, mwenezi wa Bavicha Kawe, lakini pia Noeli Chifungo, mwenezi wa Goba, Amani Mwakalinga, mwenezi wa Kinzudi, na Mary Isaac, mwenyekiti Bazecha Kwembe, lakini pia Deonizi Kimaro wa Kwembe na Edward Mfuru, huyu ni mwenezi Segelea, na Edward Zombwe, mwenyekiti wa Bazecha Segelea, na Jafet Kembo ambaye yeye yupo Segelea, Pascal Mduda Segelea, na Paulo Mseli Segelea, Abduli Mgalu wote wanatoka Segelea, Leila Amili pia anatoka Segelea, Savera Madare pia anatoka Segelea, na Emmanuel Andrew mwenyekiti wa Bavicha Kinondoni, lakini pia Leokadia Njau naye amekamatwa na jeshi la polisi. Na mwingine ni Blenda Jonathan kutoka Kinondoni, na Benito Mwampinga mwenyekiti wa Temeke, Eunice Nkia na yeye anatoka pia Temeke, Matokeo Chazi anatokea Ukonga, Elizabeth Mwambosho katibu wa Ilala, John Chua mwenyekiti wa Bavicha Ilala, Robert Gwakisa katibu kata ya Gerezani, lakini Rafaeli Machinda huyu pia anatoka Ilala, na Rafaeli Ngomesho pia anatoka Ilala, na Zakaria Swai mtumishi makao makuu, lakini pia Maseta Godfrey ni mtumishi makao makuu, Andrew Nyau mtumishi makao makuu, Limbu Masunga kutoka Kinondoni, Levocatus Mlei na Paulo Shijasoni kutoka Ilala, Shabani Kinde kutoka Kinondoni, Abubakari Mgaru kutoka Ilala, Rafaeli Mlondela na Meli Nungi. Lakini pia kuna waandishi wa habari ambao pia wamekamatwa wakihusishwa na tukio hilo la kuandamana. Mmojawapo ni Mariam Shabani kutoka East Africa TV, Baraka Roshila kutoka MCI, lakini pia Mikaeli Matemanga kutoka MCI na Lawrence Mnubi kutoka MCL. Na hawa wote ni wale ambao wamekamatwa tarehe 23 Septemba 2024 katika tukio la maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Taarifa hii imetolewa Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024 na John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni 7 Crown Media. Tunachokuomba ni kuendelea kubonyeza neno subscribe, lakini pia like na comment. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Enjoy the day.